Kulisikia neno lako, nena nasi katika nyumba hii, wale walio nje katika mitandao ya kijamii, Bwana waguze, injili yako ifikie kila mmoja wetu kwa ajili ya uweza wako na kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Na ni kwa jina la Yesu tunaomba Baba, tukishukuru na hata tukiamini. Amen. Kwa hivyo ujumbe wa leo tutaangalia ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Tunaangalia mtumishi wa Mungu Daudi, ahadi ambaye Bwana aliweza kumwahidi na ile ahadi Mungu akapata kuhitimisha katika First Kings ama Wafalme wa Kwanza chapter 2 verse 3 to 4. Maandiko inasema, uyashike mausia ya Bwana Mungu wako, uende katika njia zake, usike sheria zake na amri zake na hukumu zake na shuhuda zake, sawasawa na alivyoahidi na katika Torati ya Musa, upate kufanikiwa katika kila ufanyalo na kila utasamako. Ili Bwana afanye imara neno lake alilonena kwa habari yangu, akisema, ikiwa watoto wako wataiangalia njia yao, wakienda mbele zangu kwa kweli, kwa moyo wao wote na kwa roho yao yote, akasema, utakosa mtu katika kiti cha enzi za Israeli. Hii ni ujumbe ambaye Mungu aliweza kuahidi mtumishi wake Daudi. Naye Daudi wakati ilifika miaka yake imeenda. Ukianzia hapo kwanza inasema vizuri ni siku ya kufa kwake Daudi ama siku zake za Daudi kuondoka ulimwenguni. Sasa hii ni habari anayohaidia, anayeridhia mwanawe Suleiman. Anamwambia ya kwamba mwanangu, maana kuna ahadi ambayo Mungu ameniahidi mimi mtumishi wake Daudi, ili na wewe hii ahadi ipate kutimia juu ya maisha yako, lazima uyashike mausia ya Bwana Mungu wako, uende katika njia zake, usike sheria zake na amri zake, ili upate kufanikiwa, ili upate kustawi. Lazima upate kuyashika haya mausia yake Mungu, maana ahadi ndiyo imeahidiwa, ahadi ndiyo imetolewa kwako, ili ipate kutimia. Inakupasa mwanangu Suleimani usike mausia ya Muumba wako, utembee sawasawa na njia zake Mwenyezi Mungu. Maandiko inasema mstari ule wa 4, ili Bwana afanye imara neno lake alilolinena kwa habari yangu, akisema, ikiwa watoto wako wataiangalia njia yao, wakienda mbele zangu kwa kweli, kwa moyo wote na kwa roho yao yote, utakosa mtu katika utawala wa Israeli, hautakosa mtu katika familia yako Daudi, hautakosa mtu ambaye mimi Mungu nitakumbuka niweke katika utawala aweze kusimama na kuongoza wana wa Israeli. Ni nini maandiko inatufunza asubuhi ya leo? Ni kwamba mtazamaji na yule anayesikiliza hili neno, ni kwamba Mungu ameweka ahadi ndio, lakini ili ahadi hii ya Mungu ipate kutimia juu ya maisha yako, lazima upate kuyashika mausia yake Mungu. Lazima uweze kusikiza kile Baba alichokuridhia, kile Mungu alichokuahidi, uweze kufuatia katika neno la Mungu, katika njia yake Mwenyezi Mungu. Na maandiko inasema, hakika nami Mungu ahadi yangu ni ya milele, Sitakosa kutimiza ahadi niliyokuahidi. Sitakosa kukupatia kile nilichokuahidia, kile nilichokuridhia. Sitakosa kukikosa kisiweze kutimia kwako. Kwa hivyo hata kama kwamba Mungu anatuahidia ya kwamba tutakuwa hivi na hivi katika maisha, kuna majukumu yetu na sisi wapendwa wa Kristo tuweze kuyatimisha, tuweze kuangalia kuyatenda yaliyo mapenzi yake Baba yetu. Tuangalie kutenda sawa sawa na vile Mungu alivyotuahidi katika neno lake. Maandiko inasema katika pia Yoshua, ukitazama Yoshua ile 1:8, ya kwamba ukitaka kufanikiwa na kustawi sana, kitabu cha Torati la Mungu kisifarakane kwako, ama neno la Mungu lisitoke kinywani mwako. Mungu akamwambia Yoshua, yatafakari maneno yake usiku na mchana, ndipo utakapo stawi sana na ndipo utakapofanikisha njia zako. Kwa hivyo lazima utake kujua, Baba ameniahidia, ndio Mungu amenena na mimi akaniambia nitakutendea haya kupitia manabii, kupitia neno la unabii, na mimi mtumishi wake, mimi Mkristo nakuuliza, je, unatafakari kulingana na neno la Mungu? Amekuahidi ndio, nao unafuatia nini katika neno lake? Yale ambaye Mungu amezungumza na wewe, are you ready kuyatimisha? Uko tayari kufuata njia zake? Ndiposa unaona maandiko inasema, Daudi mtumishi wangu, nimekuahidia ndio, hautakosa mtu wa kukurithi, hautakosa mtu kuwa mtawala katika Israeli. Lakini Mungu akamwambia jambo hili ambalo ni la muhimu kulishika mimi msikilizaji na watu ambao wanaotazama. Mungu akamwambia ya kwamba kama watu wako, watoto wako wataangalia njia yao, wakienda mbele zangu kwa kweli, kwa moyo wao wote na kwa roho yao yote, utakosa mtu. Kwa hivyo hata kama ahadi imewekwa, kumbe kuna kukosa. Kama watu wako Daudi, watoto wako hawatalingana nami Mungu, hawataenda kwenye njia iliyo njema mbele zangu, hii ahadi inaonekana inaweza kawia ama ikose kutimia. Kwa hivyo ni wajibu wako msikilizaji, ni wajibu wangu mimi, tuangalie kama tunaenenda kulingana na vile Mungu anavyotuhimiza tuweze kuenenda katika njia zake. Wakristo wengi tumeitwa Wakristo, tumeokoka, tumejazwa Roho, lakini watu wengi hawana kule kutubu. Manake nini? Hawana kule kukubali mwito wake Yesu Kristo, waseme ndio, ili na hizi ahadi za Baba zitimie kwangu, nitafanya nini? Ni nini Baba anataka nifanye? Mungu anataka nifanye nini? Ni nini anachonihimiza nifanye kulingana na neno lake? Wakristo hawataki hivyo, wanataka tu ahadi imetolewa ndio waseme nimepokea, watoke wafanye vile wanavyotaka. Mungu hawataki kutaka kujua ni nini Mungu anataka nifanye, ni nini Mungu ananihimiza niweze kutenda katika wajibu wangu nikiwa Mkristo. Mungu ananiambia nisienende kwa njia baya. Je, mimi Mkristo ninaenda kwa njia baya? Je, mimi Mkristo ninatukanana? Je, mimi Mkristo ninaenda katika mapenzi yake Mwenyezi Mungu ili nipate kuzirithi hizi ahadi ambazo Baba anasoniridhia? Mungu anasema nikimalizia, ikiwa Daudi watoto wako wakienda mbele zangu kwa kweli, kwa moyo wao wote, kwa roho yao yote, utakosa mtu. Na kuwe na mtu atakayefuata Mungu kwa moyo wake wote, na kuwe na mtu atakayesema kuwe jua kuwe mwezi, sitamuacha Mungu wangu, nitasikamana na yeye, kuwe nini ama kuwe nini, nitasika Baba neno la Mungu wangu, sitamuacha. Nitatembea katika njia nyoofu, sitaingia kwenye ubatili wa ulimwengu, sitaingia kwenye mambo ambayo watu wengi wametamani kufuatia uovu. Nitasimama katika neno la Mungu. Na maandiko inasema ikiwa utasimama katika neno la Bwana, ikiwa utatembea katika njia zake Mwenyezi Mungu, atafanikisha njia zako. Popote utakapoenda, Baba atakuneemesha, atakusaidia na utaona baraka zake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nawasihi kwa huruma zake Yesu, wapendwa wa Kristo, Kenya na nchi mzima, ulimwengu, ikiwa Wakristo ambao tuliohesabiwa kwamba ni Wakristo tutaokoka ya ukweli, tusimame katika kweli yake Mwenyezi Mungu, hakutakuwa na uovu ambao tunaoutazama siku za leo. Lakini ole wako unayejiita Mkristo, kumbe bado kule kubadilika kwako hakumo. Maandiko inasema ahadi iko, lakini ile ahadi haitaweza kutimia kwako. Mungu akamwambia, mimi mtumishi wangu nimekuahidia, ikiwa tu watoto wako watanifuata kwa mioyo yao, watapenda kweli yangu waifuate, hii ahadi hakika haitaondoka kwao. Kwa hivyo kuna ahadi Mungu anatuahidi, kuna unabii umetolewa kwenye haya madhabahu ya Mungu. Siku zote mtafanikiwa, mtainuliwa, mtafanya hiki na hiki. Kumbe lazima tuambatane na hilo neno, lazima tufuate kweli yake Mungu. Wapendwa, na wasii kwa huruma zake Yesu, nyumba ya Mungu watu wengi wameona, wameifanya kuwa kawaida. Watu hawana kule kugeukia Mungu. Kama wanasema wameokoka, haimaanishi kile wanachokisema kiko kweli ndani yao. Wanakaa hivyo tu. Mtu anakwambia nimeokoka, ndio, kuingia kanisani sio shida, lakini afuatani na yale anayoyanena. Na wasii kwa rehema zake Mungu, tufuate kweli yake Bwana kwa mioyo yetu yote. Ikiwa Mungu anatuambia tuache uovu, tusisini katika nyumba ya Mungu, tusifanye maovu mbele zake Bwana. Kwa hivyo tutamalizia kwa hapo, na neema ya Mungu ikufikie wherever uko kwa jina la Yesu Kristo. Tuambatane na kweli za Mungu, na ahadi za Bwana ni za milele na milele. Amina. Haitafarakana kwako ahadi za Bwana, bora tu ufuate yeye Mungu katika roho na katika kweli. Kwa hivyo ninawaomba, ninapomalizia, kama unanitazama na uyakubali kumpokea Yesu, ama tu imekuwa mmoja wao, neno la Mungu limezungumzia ya kwamba tupende Mungu katika mioyo yetu na katika kweli. Na unajua wewe huwezi jidanganya. Unaweza jua tu naendanga kanisani, naambiwa nisifanye hii na hii, lakini bado unajivisha tu. Kwa hivyo ningekuomba uombe ombi hii nyuma yangu, mpokee Bwana Yesu akuokoe, akubadilishe. Kama ni uovu uachane nao, uachane na uovu, umsimamie Mungu katika roho na kweli. Kwa hivyo omba ombi hili nyuma yangu, na baadaye nitakuombea. Sema, Bwana Yesu, ninakupenda. Mimi ni mwenye dhambi, nimeachana nawe na kufuata njia zangu mwenyewe. Yesu, nakupokea kama Bwana na Mwokozi juu ya maisha yangu. Nakushukuru kwa ajili ya kifo chako pale msalabani na kwa ajili ya kunifia na kunipenda ukaniokoa siku kama ya leo. Ninakupenda, nitakutumikia katika roho na kweli, na ni kwa jina la Yesu naomba na kuokoka. Sema amen. Kwa hivyo wacha nikuombee na tutamalizia, na Mungu akusaidie kumsimamia ili ukaasesi baraka za Mungu Na ili ahadi ambazo Mungu ametuahidi katika neno lake zipate kutimia na kuumbika uhai juu ya maisha ya kila mmoja wetu. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa wema wako na kwa ajili ya neno lako ambalo umenena nasi asubuhi ya leo. Baba, jina lako litukuzwe, maana ni wewe ulimwambia mtumishi wako Daudi, ninakuahidia hii ahadi ya kwamba hautakosa mtu wa kutawala katika familia yako, na ukamwambia jambo moja tu, ikiwa watoto wako wataacha uovu wanifuate katika roho na kweli, ili mimi Mungu nifurahie nao, hakika nitatimisha ahadi yangu juu ya jamii yako, na siku zote hautakosa mtawala katika Israeli. Baba Mungu, kuna jambo na kuna wajibu wa kutimisha kila mmoja wetu. Tukufuate katika mioyo yetu yote na katika roho na katika kweli. Tusaidie tusikamane na neno lako, tutafakari mauzia yako, tuenende kulingana na neno lako, maana Baba unatuimisha hayo kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante kwa yule aliyeokoka, asante kwa yule amesikiliza neno hili na limempata kumbadilisha kuwa Mkristo ambaye atakaye kusimamia katika ukweli wako Baba. Asante Mungu, utukuzwe na uhimidiwe na upewe sifa, na ni kwa jina lililo kuu la Mwokozi wetu Yesu Kristo tunaomba tukishukuru na hata tukiamini. Amen. Shalom, shalom. Mungu awabariki na awatende mema na awanemeshe ili tuweze kuenenda katika wema wa Mungu. Amen.